Sikujuaga ya kwamba kuna mikoa ambayo miungu ya eneo imewekaga zuio kwa wenyeji kujenga kwao. Ukijenga uruhusiwi kujenga nyumba nzuri. Mpaka tulipokuwa tunataka kujenga nyumba kwetu, mimi ni mtu wa Mbeya kule Tukuyu, pamoja na wazo la kwamba tujenge, halikuwa kitu chepesi. Unajua kitu nilichofanya? Nikaenda kwenye nyumba ya baba nikapanua tu ka eneo. Si ndio vijana wengi wanafanyaga wakija nyumbani, anajenga ka nyumba hapa, anapanua nyumba ya babake mahali pa yeye kufikia. Siku moja mke wangu akaniambia, alo, we ni mzaliwa wa kwanza, unahitaji kuwa na kiwanja cha kwako, unahitaji kuwa na nyumba ya kwako. Akasema na mimi ninahitaji kuwa na jiko la kwangu. Tukifika hapa tunafikia kwetu, tunaenda kumsalimia mama, tunamsalimia baba. Nikienda kumsaidia kupika, namsaidia kupika kwenye jiko lake, lakini niwe na la kwangu. Nikakaa nikawaza, nikasema sikiliza, unajua tunaendaga huko mara moja mara mbili kwa mwaka, kwa nini tuwekeze pesa yote? Akaniambia sio swala la kukaa, ni swala la heshima kwenye jamii na huyu Mungu tunayemtumikia. Wewe unafikiri watu wakija hapa nyumbani kukitokea shida wakute hakuna hata nyumba hata moja, itakuwaje? Mazungumzo yale yakaniingia kama mshale. Unajiuliza, unasema miaka yote ilikuwa wapi kufikiri hivi? Miungu kule kwetu ilikuwa mtu ukijenga nyumba ya bati unatafuta maneno na miungu ya eneo. Lazima ukatoe sadaka huko kwamba nataka kujenga nyumba ya bati, la sivyo hutalala. Utakuta watu wanakuja kukwaruza juu ya bati, kwara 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 kwara. Wakati ule tunazungumza haya na mke wangu, wazazi walikuwa bado hawajafariki. Kwa nikaenda kwa baba nikamwambia, binti yako ameniambia tunahitaji kujenga nyumba. Akasema sasa yana akili kuliko wewe, ana akili kuliko wewe. Sasa mwambie achague mahali popote, nitawapa, hicho ni cha kwenu. Kwa nikarudi kwa mke wangu, sasa baba amesema chagua. Kwa mke wangu akachagua eneo, baba akatumilikisha. Sasa sikia, kujenga nyumba ilikuwa kazi. Ndipo nikajua kuna zuio. Ukivuka zuio la kwenye akili utazuiwa kujenga. Umesikia mchungaji akieleza juu ya wakandarasi waliopewa kujenga hapo, wa kwanza akaondoka, wa pili akaondoka. Sisi tuliiona hiyo. Mafundi wanaanza, unaona wanakimbia wenyewe. Unaingia pale kwenye nyumba, nilikuwa naingia nikikanyaga na naachilia damu ya Yesu ili nione. Nikafika siku moja, nimefika mahali wanajenga, wanaweka madirisha. Hizi chuma za madirisha. Na tulikuwa tunaweka madirisha kama haya. Nikatizama nikaona yamegeuzwa upside down. Madirisha karibu matatu. Nikatizama mengine yako vizuri. Nikampigia simu mkandarasi. Halo, mlipata shida gani mmeweka madirisha chini ndio juu, juu ni chini? Injinia akaniambia haiwezekani, hatuwezi kufanya hilo kosa. Nikamwambia njoo na fundi wako. Wakaja.
Nikasema Mungu wafungulie macho waone, kwa sababu nilijua wasingeona. Wakaingia, nikamwambia tazameni haya madirisha. Wakatizama. Nikamuuliza fundi, wewe ndio uliweka haya madirisha? Ndio. Kwa nini uliweka hivi? Sasa mimi sikuweka hivi. Nikamwambia sasa aliyejenga nani? Haya madirisha mengine sio umeweka, ni mimi. Okay, ulimpa mtu mwingine kuweka haya? Hapana. Sasa kwa nini unasema ukuweka wewe? Sasa nisingegeuza. Nikamwambia lakini umegeuza. Alijisikia vibaya sana. Tukaleta wa kuweka tiles chini. Sasa anatafuta level. Anaweka level, anaona ameipata. Anaanza kutandika. Akitandika akifika huku imenyenyuka huku. Anabomoa, anaanza tena. Mara ya tatu akaondoka bila kuaga. Nikamuuliza Mungu ni kitu gani? Akaniambia kuna zuio hapo. Nyinyi watu wa huko hamruhusiwi kujenga nyumba. Jengeni huko kwingine lakini sio huko. Nikasema oh, kumbe. Kwa hiyo lazima tuondoe zuio. Kwa hiyo ikabidi kuzungumza na waombaji wengine pale na kuambia jamani kuna zuio hapo. Tutalaumu. Sikujuaga ya kwamba kuna mikoa ambayo miungu ya eneo imewekaga zuio kwa wenyeji kujenga kwao. Ukijenga uruhusiwi kujenga nyumba nzuri. Mpaka tulipokuwa tunataka kujenga nyumba kwetu, mimi ni mtu wa Mbeya kule Tukuyu, pamoja na wazo la kwamba tujenge, halikuwa kitu chepesi. Unajua kitu nilichofanya? Nikaenda kwenye nyumba ya baba nikapanua tu ka eneo. Si ndio vijana wengi wanafanyaga wakija nyumbani, anajenga ka nyumba hapa, anapanua nyumba ya babake mahali pa yeye kufikia. Siku moja mke wangu akaniambia, alo, wewe ni mzaliwa wa kwanza, unahitaji kuwa na kiwanja cha kwako, unahitaji kuwa na nyumba ya kwako. Akasema na mimi ninahitaji kuwa na jiko la kwangu. Tukifika hapa tunafikia kwetu, tunaenda kumsalimia mama, tunamsalimia baba, nikienda kumsaidia kupika na msaidia kupika kwenye jiko lake, lakini niwe na la kwangu. Nikakaa nikawaza, nikasema sikiliza, unajua tunaendaga huko mara moja mara mbili kwa mwaka, kwa nini tuwekeze pesa yote? Akaniambia sio swala la kukaa, ni swala la heshima kwenye jamii na huyu Mungu tunayemtumikia. Wewe unafikiri watu wakija hapa nyumbani kukitokea shida wakute hakuna hata nyumba hata moja, itakuwaje? Mazungumzo yale yakaniingia kama mshale. Unajiuliza, unasema miaka yote ilikuwa wapi kufikiri hivi? Miungu kule kwetu ilikuwa mtu ukijenga nyumba ya bati unatafuta maneno na miungu ya eneo. Lazima ukatoe sadaka huko kwamba nataka kujenga nyumba ya bati, la sivyo hutalala. Utakuta watu wanakuja kukwaruza juu ya bati, kwara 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 kwara. Wakati ule tunazungumza haya na mke wangu, wazazi walikuwa bado hawajafariki. Kwa nikaenda kwa baba nikamwambia, binti yako ameniambia tunahitaji kujenga nyumba. Akasema sasa yana akili kuliko wewe, na akili kuliko wewe.
Sasa mwambie achague mahali popote, nitawapa, hicho ni cha kwenu. Kwa nikarudi kwa mke wangu, sasa baba amesema chagua. Kwa mke wangu akachagua eneo, baba akatumilikisha. Sasa sikia, kujenga nyumba ilikuwa kazi. Ndipo nikajua kuna zuio. Ukivuka zuio la kwenye akili, utazuiwa kujenga. Umesikia mchungaji akieleza juu ya wakandarasi waliopewa kujenga hapo, wa kwanza akaondoka, wa pili akaondoka. Sisi tuliiona hiyo. Mafundi wanaanza, unaona wanakimbia wenyewe. Unaingia pale kwenye nyumba, nilikuwa naingia nikikanyaga na naachilia damu ya Yesu ili nione. Nikafika siku moja, nimefika mahali wanajenga, wanaweka madirisha. Hizi chuma za madirisha. Na tulikuwa tunaweka madirisha kama haya. Nikatizama nikaona yamegeuzwa upside down. Madirisha karibu matatu. Nikatizama mengine yako vizuri. Nikampigia simu mkandarasi. Halo, mlipata shida gani mmeweka madirisha chini ndio juu, juu ni chini? Injinia akaniambia haiwezekani, hatuwezi kufanya hilo kosa. Nikamwambia njoo na fundi wako. Wakaja. Nikasema Mungu afungulie macho waone, kwa sababu nilijua wasingeona. Wakaingia. Nikamwambia tazameni haya madirisha. Wakatizama. Nikamuuliza fundi, wewe ndio uliweka haya madirisha? Ndio. Kwa nini uliweka hivi? Sasa mimi sikuweka hivi. Nikamwambia sasa aliyejenga nani? Haya madirisha mengine sio umeweka, ni mimi. Okay, ulimpa mtu mwingine kuweka haya? Hapana. Sasa kwa nini unasema ukuweka wewe? Sasa nisingegeuza. Nikamwambia lakini umegeuza. Alijisikia vibaya sana. Tukaleta wa kuweka tiles chini. Sasa anatafuta level. Anaweka level, anaona ameipata. Anaanza kutandika. Akitandika akifika huku imenyenyuka huku. Anabomoa, anaanza tena. Mara ya tatu akaondoka bila kuaga. Nikamuuliza Mungu ni kitu gani? Akaniambia kuna zuio hapo. Nyinyi watu wa huko hamruhusiwi kujenga nyumba. Jengeni huko kwingine lakini sio huko. Nikasema oh, kumbe. Kwa hiyo lazima tuondoe zuio. Kwa hiyo ikabidi kuzungumza na waombaji wengine pale na kuambia jamani, kuna zuio hapo. Tutalaumu.